Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja la kijamii la kusaidia watoto yatima.
Kweli.
Tumewapa kompyuta kwa ajili ya kujifunzia na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tumewapa vyakula. Natamani kufahamu wewe kama balozi wa Parimatch, jambo hili litakuwa endelevu kwa sababu tunafahamu kwamba kampuni ya Parimatch mara nyingi inakuwa ina base sana kwenye mambo ya michezo, na kama ambavyo mmesema kwamba kila mwezi mtakuwa mnasaidia timu tano kuwapa vifaa vya michezo.
Kweli.
Je, zoezi hili la kugusa jamii ama kusaidia jamii litakuwa endelevu ama hii ndio danganya toto ya mwanzo tu kwa sababu tunazindua kampeni yetu mpya ya Amsha Ndoto?
Pointi kubwa ni kufanya kitu ambacho kinaendelea. Kama nilivyosema mwanzo pale, mimi sipendagi kufanya kazi na kampuni ambayo haitazami jamii. So nashukuru Parimatch ni miongoni mwa watu ambao wanatazama sana jamii. Mimi ni jamii na mimi singekuwa watu kunitazama nisingefika hapa. Kwa nathamini watu wakiwa wanathamini sana jamii. So na Parimatch katika nchi 15 iliyokuwepo inafanya hivi vitu. Na kwa kuanzia Tanzania tumeanzia Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam viko vituo 40. Na katika vituo 40 tukasema tuanze na viwili, lakini kama unavyojua watu wanafanyaga sehemu kama hizi, mtu anaendaga tu anapelekaga kama msosi wala nini, unajua vile. Lakini Parimatch wameenda mbali zaidi, wameamua kutengeneza maabara ile screen inachorwa tu pale sijui, lakini hawa watoto wataweza kusoma na kujifunza wakiona kitu live kabisa. Na dunia sasa hivi imekuwa utandawazi ya kiteknolojia inakuwa, kwa ina maana inakuwa ni rahisi kwa wao kuvijua vitu vingi, hata wakija mtaani inakuwa inawarahisishia katika maisha. Lakini ukiacha hapo pia na vile vyakula na nini, kwa sababu pia mtoto pia lazima ale ili aweze kupata elimu vizuri inayotakikana. Lakini ukiacha hivyo pia na kama uligusia, kuna timu nyingi zipo mtaani, kuna vijana wengi wenye ndoto ya kufanya wenye talent tofauti tofauti za kimichezo, na wakati mwingine wanakosa tu nyenzo muhimu, wakati mwingine wanakosa tu vifaa vya kuwasaidia kuweza kuonyesha talenti zao. So kupitia Parimatch tunakuwa tunatoa hivyo vifaa katika timu 5 kila mwezi, ambao sio jambo dogo, na tunakuwa tunafanya hivyo, ni kitu ambacho ni endelevu, sio cha kufanya mara moja. So watu wachangamkie fursa, vijana wenye talent, viongozi au wanaotusikia sasa hivi, na nitaiposti mimi site yenyewe ambayo ukiingia hapo unaweza wewe kupata, unajaza taarifa zako, tunakupa kitu unachokitaka kupitia timu yako mtaani, kama mnataka jezi, mnataka nini, ndio jukumu letu sisi. Na kwangu mimi ni fahari kwa sababu kama kijana ni kuhakikisha kama ninanyua vijana wenzangu zaidi.
Okay. Leo tumeona mmegusa jamii katika nyanja ya kielimu kwa maana ya kwamba kusaidia watoto vifaa kwa ajili ya kujisomea. So far kwenye jamii kuna watu wengi sana wana mahitaji na kuna nyanja tofauti tofauti. Ninyi kama Parimatch labda mmejipanga labda kusaidia watu wengine kwa sababu kuna watu, kuna wajane, kuna watu wanahitaji kodi na vitu vingine kama hivyo. Kama Parimatch mmejipanga labda kusaidia watu wengine kwenye jamii apart from yatima?
Kila kitu kina mwanzo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na napongeza Parimatch, mwanzo wao walioanza ni mzuri. Kama ninavyosema, sio kila kampuni na moyo wa kufanya hata hichi kilichofanyika. So kuna vingi vitafanyika, tunashukuru pia na watu wengine pia wako wanafanya vitu vingine, lakini sisi tumeanza na hili alafu tunafuata na lingine na lingine na lingine. Yes.
Labda nichukue nafasi hii kukuuliza kwa niaba ya wengi ambao walikuwa wanahitaji kufahamu.
Yes.
Mwezi ujao kuna fainali ya FA na Haji amekuwa akisupport sana harakati zenu na wewe pia umekuwa ukisupport sana harakati za Simba. Pengine tutegemee kuona Simba ataenda uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga kwa ajili ya kusupport club.
Ukisema tutarajie, asema mimi. Nifika sema timu yake uchanganya sema. Mimi jukumu langu ni kusupport. Jukumu langu ni kuhakikisha kila Mtanzania anayefanya jambo na muunga mkono, kwa sababu mimi wananiunga mkono watu wengi, ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo ina maana kama wakati wangu na muda wangu unaniruhusu, lazima nifanye hivyo, ni wajibu wangu. Mimi kusupport, kusaidia, kuwezesha sio ombi, ni lazima. Yaani mimi ni hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha kama namwezesha au namfanikisha, namsupport na muunga mkono yoyote Mtanzania au kijana mwenzangu anayefanya kitu cha maendeleo.
Wanaenda kucheza kombe la FA lakini wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano.
Kabisa.
Hivi karibuni tuliona Mo Dewji akipost akicheza wimbo wako wa Jeje.
Kabisa. Yes.
Unaweza ukarespond vipi kitu hichi, lakini pia kuwatakia
Of course kila mtu anajua mimi naipenda sana Simba. Na licha tu kwamba mwenyewe tunajiita Simba au naitwa Simba, lakini naipenda pia Simba, ni mshabiki mkubwa wa Simba. Na hata kabla hata haijafika mimi nishaiombea heri before. Kwa naiombea kila heri, naitakia kila heri, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanikiwa. Na kufanikiwa kwetu sio tu sisi kama Simba, ila kufanikiwa kwa Watanzania wote, Katika michuano tofauti tofauti, hata kama michuano nyumbani hapa hapa, ikishinda hata kombe la nyumbani tu, ndio Watanzania wale wale.
Ahadi ya Diamond baada ya kuchukua Simba. Ahadi ya Diamond kama Simba ikichukua kombe la FA, kwa sababu itakuwa kombe la pili ndani ya msimu mmoja.
Nitawatungia nyimbo maalum kwa sababu yao tu, sababu ndio uwezo wangu upo hapo.
Unawasha mic?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.